Border abandoned CBC examination and left school after police officers were spotted patrolling near their school. Chairman of Peace in Samburu County, David Lentio, said the security officers were in vehicles that were intimidating pupils. Lentio lamented that Kenyan government is giving a priority to foreigners who are owners of ranches in Laikipia County at the expense of the security of locals. Samburu North Member of Parliament Alois Lentoimaga accused security officers to stop killing cattle.
Sio mashamba ya wasungu, sio namna hiyo. Wako na mpango ya kututoa sisi kwa sababu watoto ya shule leo ya Reteti wanafanya mitihani na hiyo, na watoto wametoroka wote, na sijui hao watoto kwa Kenya mzima kama hiyo watarudishwa sasa, yani wafanye tena hiyo mitihani, sijui namna gani. Yani serikali ya Kenya wanauza watoto wale wanakuja kuongoza hii nchi kwa sababu ya msungu mmoja tu.
Kama ng'ombe inafukuzwa, watoto je, wenye wanasoma wako shule au ni wachungaji wanachunga? Basi mseme basi kuna kitu inaendelea hapa, ama inaonekana sisi sio wa Kenya juu hatujai ona kaunti zingine yoyote Kenya 47 yenye inafanywa hivyo.
Hiyo ni dhuluma, hiyo ni dhuluma, wanatutesa dikteta ya wazungu.
Tunaona polisi wanaua ng'ombe. It is very unheard of. It's evil to shoot animals. Wanyama ni innocent, ng'ombe ni innocent, haiongei, lakini unakuta wanapigwa risasi na kuuawa. Hiyo ni njia ya kumaliza pia bila hii disaster ya ukame. Hiyo ni disaster ingine kubwa sana, kuua ng'ombe. Mbona hawezi fungia hiyo ng'ombe kama mwenye mtu ako na makosa, angefungia kwa boma, angeweka police station. Mwenye ng'ombe huyo atakuja kudai, ushike peleka kotini, lakini urelease ng'ombe ende. Lakini kuua ng'ombe is actually evil.
To health issues, President Uhuru Kenyatta has urged the global community to remain focused on the fight against malaria despite the ongoing COVID-19 pandemic. The president, who is also the current chairman of the African Leaders Malaria Alliance, said it was unfortunate that COVID-19 had overshadowed all the efforts that had gone into fighting malaria. President Kenyatta spoke on Monday evening at State House in Nairobi in a virtual address to the End Malaria Council, a group of global public sector and business leaders that